Jambo waangalizi wapenzi, popote mnapopatikana, ndio wakati tunao desturi ya kutangaza habari zetu katika lugha bora pia tukufu la Kiswahili tokea mji mkuu wa Kinshasa. Bila kukawia, tumefungua wakati wa habari na habari ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutimsha kwamba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kutoa hotuba wake huko Umoja wa Mataifa kunako New York katika Amerika. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alitoa hotuba wake siku ya pili kumakao ya Umoja ya Mataifa, ni mbele ya kinara ya Umoja wa Kimataifa. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeye aliweza kutoa mwito kwa muungano ya mataifa kuelekea mauaji yenye kufanyika ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza pia kuendelea kuweza kukumbusha ya kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itafanya amani, ulinzi, pia kutumika kwa kumaliza hali ya ukosefu wa masikilizano itakuwa katika mpango muda wa madaraka yake. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeye aliweza kufasiria zaidi ili kontinenti ya Afrika kupata makao ya haki za kupewa malipizi kushauri ya ulinzi. Na baba taifa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza pia kulaumu shambulizi pia ukosefu wa amani kunako na vikundi vya wasi wenye kutumika huko mahali ambapo ukosefu umepatikana kumedumu miaka 30. Ni sifa kubwa yenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kupata siku ya tatu mchana kupitia rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiongozi makamu wa daraza kuu ya duru ya 80, waziri ahusikaye na kazi za kigeni Bibi Therese Kayikwamba aliweza kuongoza sesioni ya taifa ya mazungumzo huko tribuni ya uongozi wa daraza kuu. Bibi Therese Kayikwamba aliweza kuhakikisha zaidi uongozi wa polisi na kuweza kuchukua hotuba. Ni yeye aliweza kualika kupata moja kwa moja sauti ya mfalme ya Espagne Philippe wa sita, rais wa Ukraine pamoja na mfalme wa Albert Pili pamoja na rais wa Jamhuri ya Iran. Aliweza pia kujulisha ya kwamba mwezi wa kwanza mwaka 2026 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na kiongozi wake watakuwa mahali ambako kutaweza kuchukua mipango kushauri ya ulinzi ya Umoja wa Mataifa kufatana tu na kuzuria kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile mwanamemba wa shauri ya mwaka 2026 hadi mwaka 2027. Waziri ausikae na mambo ya majengo ama ITPR Bwana John Banza yeye aliweza kuwa na mkutano wa mazungumzo huko ofisini mwake mwa kazi pamoja na liwali wa jimbo la Manyema. Mafasirio kamili.
Ndio tunatoka kukutana na ministre d'Etat, ministre ya travaux publics, anatupokea, tunamupresente situation ya province yetu ya Maniema, tunaonesha kama province yetu iko enclave, haina babarabara, tuko na limite na province sita, ila hakuna hata barabara moya yenye naturelier ikuwe kusud kwenye tunakutana na province ya Sud Kivu na province ya Tanganyika, ikiwe kunor kwenye tunakutana na province ya Tshopo wala ya Nord Kivu, hakuna barabara yenye iko mzuri. Ile neno inafanya kwamba bei ya bitu kumanyema iko kali sana, na alikuwa attentif kumambo tuliongea na tulimuinvite ku conference yenye tuko na organiser du 3 au 5 novembre. Anatukonfirme kama atakuja kuparticiper kwa ile conference na kwa ile occasion atalancer deja ba travaux imoya na biko na réfléchir namna gani ya kuréhabiliter pont Ulindi.
Katika matembezi yake ya kazi jimboni Kongo, waziri wa kiserikali ahusikaye na maendeleo kudumu Bwana Gregoire Mushaili Mtombo aliweza kuongoza sherehe ya kuzindua soko Katoi. Ni siku hiyo imeambatana na pamoja kwa kuweza kuangalia namna gani kazi hiyo imefanyika mjini Kenge. Sherehe aliweza kufanyika siku ya kwanza, aliweza kupatia soko hiyo kwa raia na raia aliweza kusifia kitendo nzuri hicho cha baba taifa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ni kisha kuongoza sherehe hiyo kuzindua soko, na watu walikuwa wengi wakati aliweza kuongoza sherehe hiyo, lakini raia ametamani rais pamoja na serikali yake kuweza kuendelea na onyo nzuri hiyo ya maendeleo katika jimbo. Katika mkutano wa mazungumzo waliweza pia kuangalia namna gani waliweza kuzuria na kuweza kumsikiliza vizuri jinsi aliweza kufasiria. Ni kufatana tu na watu waliweza kuwa wengi, kwa mfano coordonata mpango Puis Deo Sunzu pamoja na wakada wa wizara hiyo, bila kusahau waziri aliweza kufanya matembezi yake pamoja na ujumbe kubwa kwa kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kuongoza sherehe hiyo ya kuweza kuzindua soko. Huko makao ya Union Sacrée katika mtani Gombe, wanamemba wa Union Sacrée waliweza kusaini kibarua cha mwenendo bora wa kazi. Bwana Guy Mafuta aliweza kusindikizwa na ujumbe kubwa. Ni ujumbe uliweza kupokelewa kwa katibu wa kazi wa Union Sacrée Bwana Andre Mbata mwenye kuongoza kazi hiyo ya saini. Bwana Andre Mbata pamoja na wanamemba sawa Bwana Guy Mafuta waliweza kusaini kibarua cha kuweza kuangalia namna gani ya mwenendo bora wa kazi. Ilikuwa wakati wa saini ya kibarua cha mwenendo bora wa kazi huko Union Sacrée, na Bwana Guy Mafuta mteule wa taifa alikuja kuonesha tegemeo yake ya kazi kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kufuatana na kazi kubwa ametumika kwa kuweza kumaliza ushambulizi wa nchi ya Rwanda huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio Bwana Guy Mafuta aliweza kusaini kibarua hicho cha mwenendo bora wa kazi huko Union Sacrée na kuweza kuonesha tegemeo yake kwa baba wa taifa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Huko mahali ya Ukingo mjini Isiro ndio mahali ambapo wakada pamoja na wapendelevu wa chama chenye kuwa katika Union Sacrée waliweza kuwa wengi kwa kuweza kuzuria mkutano huu uliweza kufanyika. Ilikuwa siku ya Mungu mnamo tarehe 21 Septemba mwaka 2023. Shabaha ya mkutano huo ni kuweza kuripotia kwa liwali wa jimbo hiyo ya Haut-Uele Bwana Jean Bakomito Gabu kufuatana na mkutano ama congress iliweza kufanyika ndani ya mji mkuu wa Kinshasa. Ni mahali ambapo vyama vya siasa vyenye kuunga mkono na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo waliweza kuzuria. Ni kufuatana jinsi yeye ni mwanamemba ama kiongozi katika Union Sacrée, ndio maana Bwana Jean Bakomito Gabu yeye aliweza kufasiria kuhusu aliko na heshima kuwa na mapendo ya nchi, pia kutegemea baba wa taifa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kuweza kuangalia namna gani ya ulinzi katika eneo nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio ilikuwa moja ya hotuba yenye aliweza kuchukua na kuweza kufasiria ama kuripotia kwa wanamemba wenye kuzuria mkutano huu. Upande wa afya tutemjulisha ya kwamba kila mwisho wa mwaka kumefanyika mkutano wa pamoja ni ndani ya mji mkuu wa Kinshasa kwa faida ya wamama, ani mpango mama pia mtoto mjini Kinshasa ama Kinshasa 2 Promekin 2 ndio iliweza kutayarisha mkutano huo. Ni mkutano wa duru ya sita kuhusu afya. Bwana Luison Eyaki, mshauri wa kuhusika na sheria huko upande wa wizara Ya jimbo kuhusika na afya ndio aliweza kuhudhuria kwa sherehe hiyo, na bwana ama Dr. Paul Ntangu yeye wakati wa mkutano huu aliweza kufasiria kuhusu shabaha ya mpango huo ni moja kwa kuweza kusaidia kupunguza kuhusu vifo vimefanyika ni kati ya mama pamoja na watoto wakati mama amepatikana katika hospital ya uzazi. Ndio aliweza kufasiria kwamba hali hii imefanyika zaidi huko kata yenye kuwa katika vijiji Pomekin 2, ni mahali imepatikana huko mjini Kisangani Mbinza Meteo, kwa kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kuepusha wamama na hali hiyo ya vifo wakati wamepatikana katika vyumba vya uzazi. Kufuatana tu na siku kuu ya mataifa kuhusu amani, kamati ya ulinzi ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kutayarisha mkutano na shabaha ya siku kuu hiyo ni ujio wa amani kudumu katika eneo nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wenye kuchukua hotuba wake kwa mfano kumekuwa Martin Fayulu, mteule Willy Mishiki pamoja na Bwana Patient Bachombe waliweza kuhudhuria mkutano huo uliweza kufanyika kwa kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kuzungumzia na kuweza kuchunguza kuhusu hali ya ulinzi katika eneo zima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kazi hiyo kubwa imefanyika kwa kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kujiingiza kwa vikundi vya siasa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kujulisha kwamba mazungumzo ya mwenendo bora wa kazi ni kufuatana na hali inayopitikana huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mfano jimboni Kivu ya Kaskazini, jimboni Kivu ya Kusini, pia jimboni Ituri. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kutoa hotuba wake huko daraja ya Umoja wa Kimataifa iliweza kufanyika kunako New York katika Amerika, ni kusherehe ya duru ya 80. Katika hotuba wake, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kulaumu yenye hali ya Umoja wa Kimataifa kwa kuona jinsi hawasemi hata neno moja kufatana tu na mauaji huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumedumu miaka 30. Kulingana tu na hali hiyo, kiongozi wa baraza la bunge ya jimbo huko Haut-Katanga Bwana Michel Kabwe pamoja na Mheshimiwa Kalimbuyi waliweza kufikisha habari hiyo kwa raia wa jimbo hiyo mjini Lubumbashi. Bwana Kalimbui aliweza kusifia na hotuba wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kufatana na mafasirio yake kuelekea kazi ya amani, kazi ya mazingira katika eneo nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imekuwa pia katika bara la Afrika. Na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kupitia diplomasia kubwa, tunda imeanza kuonekana kuhusu amani katika eneo nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio namna Bwana Kalimbui aliweza kuripotia kwa raia mji Lubumbashi jimboni Haut-Katanga. Kisha miezi 3 ya mafundisho ya mwezi moja ya kazi ama stage, Senta Difavo mjini Kikwit iliweza kuongoza sherehe ya kuweza kupana vyeti vya mwisho kwa wabingwa tano. Ni sherehe ya duru ya saba. Sherehe hiyo iliweza kufanyika katika chumba cha mikutano Botamona. Kati ya wabingwa wenye kupata vyeti vya heshima mkuu ya watatu ni wanaume, pia wawili ni wasichana. Sherehe hiyo iliweza kufanyika chini ya uongozi wake Bwana Rigobert Kiakisidi. Yeye ni nani? Yeye ni coordonata mkuu pamoja na wasaidizi wake, kwa mfano Bwana Bruno Ukonda Mpangi, kiongozi wa kituo hicho, bila kusahau mjumbe wa Munyampara Mtani Zinda. Yeye aliweza kuchukua masemi yake na kuweza kufasiria kuelekea mafundisho kawaida imefanyika ni kuhusu kanuni ama kuheshimu kanuni ya mwenendo bora wa kazi. Aliweza kuchukua masemi yake na kuweza kufasiria kuelekea jinsi kazi imefanyika kuhusu mafundisho kwa watoto.
Ni kufuatana tu na onyo ya kuweza kutengeneza mji mkuu wa Kinshasa uweze kurudi usafi tangu miaka zilizopita, ndio maana uko mtani Kalamu, mnyampara mtani huo ye ni nani? Ye ni Bwana Charlie Luboya. Ye ameshughulikia mtani wake uweze kurudi usafi tangu miaka zilizopita. Ndio maana aliweza kufanya matembezi ya uchunguzi kwa kuweza kujionea machoni gisi kazi ya kutengeneza barabara, kujenga barabara imefanyika. Ye aliweza kuanzia huko Jolu Bajoko, ni mahali ambapo wa brigade wamehusika na kazi ya kuweza kutengeneza barabara iweze kurudi usafi na kuweza kujenga njia mbalimbali ili ya kuweza kusaidia wadereva kuweza kujielekeza bila tatizo. Alianzia na matembezi yake na kuweza kujionea machoni huko chumba cha kazi cha mtani Kalamu imefanyika vizuri. Pia aliweza kujielekeza huko Karta Kauka 1, pia huko ofisi ya Kimbangu ni mahali ambapo raia walikuwa wengi kwa kuweza kujionea machoni gisi kazi imefanyika ya kusafisha mtani Kalamu na kuweza kujenga barabara mbalimbali iweze kusaidia raia wa mji mkuu wa Kinshasa kuweza kujielekeza bila tatizo. Huko uwanja wa Kabumbu ya Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini, watu walikuwa wengi kwa kuweza kuhudhuria kumchezo ya kabumbu uliweza kufanyika. Ni mchezo wa kabumbu uliweza kufanyika chini ya uongozi wake mteule Michel Moto Muhima, mchaguliwa wa territoire hiyo ya Walikale. Ni mchezo wa kabumbu ama demi-finale ya amani kati ya Daring Club Loa ya Walikale pamoja na Centre FC Banyama. Ni kisha mchezo wa kabumbu, Daring Club Loa iliweza kupata ushindi wa goli 2-0. Ni mjumbe wa administration wa territoire ya Walikale kiongozi aliweza kuongoza sherehe hiyo na kuweza kupana kikombe cha ushindi kufuatana na jinsi mchezo huu wa kabumbu uliweza kupitikana vizuri, kujulisha ya kwamba wenye kupata ushindi waliweza kupata zawadi ya vifaa mbalimbali kwa kuweza kuwasaidia kuweza kuendelea na mchezo wa kabumbu jimboni Kivu ya Kaskazini. Kujulisha kwamba mchezo huu ni kuhusu kukamilisha amani kati ya vijana wenye kupatikana katika territoire ya Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini. Ni hapa ndiye tumekomesha taarifa yetu ya habari. Aksanti kwa